Leo nakuja kwenu kama balozi wa Playmaster, nikiwa kama balozi wa kwanza mwanamke, na ninafurahi, najua kwamba choices zilikuwa nyingi, lakini Mwenyezi Mungu akanipangia mimi. Kwa hiyo nashukuru sana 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 kwa kampuni yangu mpya, kwa mabosi wangu na wawakilishi wote, pamoja pia na management yangu. Mnaupiga mwingi jamani. Nikiwa kama mwanamke na nikiwa kama balozi mpya wa Playmaster, niko hapa kwa ajili ya kuwahamasisha, naweza nikasema kuwahamasisha wanawake wenzangu kwenye michezo yetu hii hapa ya kubahatisha, na kuwa kama satellite ama macho yao nikiwa katika kampuni yetu, na kuhakikisha kwamba wanawake nao wanashinda. Sio kwamba kila siku ni mwanaume tu na kila siku ni wanaume ndio wanakuwa wako sana katika hii michezo, lakini simaanishi kwamba ndugu zetu wanaume kwamba tumewatenga, hapana. Nakaribisha kabisa kuendelea kujumuika na sisi na kuendelea kucheza michezo yetu hii, na in hoping kwamba wote tutashinda. And also kuna zawadi nyingi nyingi sana, na leo tunatambulisha kwenu kampeni yetu mpya ya Shinda na Mobeto. Na kampeni hii inatoa kipaumbele kwa wanawake, kwa sababu sio kama wanawake wote wana idea na kuhusu michezo hii ya kubahatisha, lakini nikiwa kama mwakilishi wa Playmaster niko hapa na nataka kuambia wanawake wenzangu kwamba I got you.
Kila mwanafamilia mpya anakuja na nguvu yake. Naomba nitoe shukrani zangu na nawakaribisha kwenye shughuli yetu ya leo. Kwa majina naitwa William Kimonge, kama nilivyotambulishwa, ni mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya Playmaster ambao jina letu wengi wanalifahamu ni PM Bet. Na ningependa kidogo niweke msisitizo, wengi wanatuchanganya na watu wanasema Premier Bet. Sisi sio Premier Bet, sisi ni Playmaster na jina letu la biashara ni PM Bet. Tuko tofauti kabisa na hilo jina lingine. Playmaster ni kampuni nzee kidogo, ilianza Tanzania mwaka 2013 tukiwa tuna leseni moja, wenzetu wanaita retail license ya kuoperate maduka ya betting. Baadaye tukapiga hatua tukapata leseni nyingine ya online betting, tukaendelea kupambana mbali na ushindani uliopo, tukapata leseni nyingine ya casino online. Hatukuishia hapo hapo, baada ya kuona ushindani unazidi kuwa mkali, tukaendelea kupambana tukapata leseni nyingine ya lottery, bahati nasibu. Na hili jambo bado liko jikoni la bahati nasibu, litakuja muda sio mrefu, na uzuri tumepata mwanafamilia ambaye anaendana nalo zaidi, tutashirikiana naye. Nataka nimshukuru mbele ya vyombo vya habari kwamba tunafurahi umekuwa wa kwetu, maana kuna ushindani ni mkubwa sana, na nyie mnajua kila mtu ana njia zake, kila mtu ana nguvu yake, lakini mimi nafurahi leo nikipita najua nikiona picha ya mwanafamilia wetu huyu mpya, na mimi nitakuwa najivunia niko kwenye familia moja na yeye. Sio kwa Tanzania tu, hata nje ya nchi. Sitaki kuongelea kampuni yetu nje ya nchi, lakini ipo kwa Afrika hapa, ipo nchi nyingi tu, na baadaye pia atatusaidia kutubeba kwenye hilo kwa kutumia kazi zake, kwa kutumia nafasi alionayo. Naamini ana watu wengi wanamfuata kwenye vyombo vya jamii kama Instagram na mengine yote, YouTube na vitu vingine. Atatuhakikishia tu kwa walimbwende, wasichana, mradi tu hao wamefikisha miaka 18 kwamba hii sio ya wanaume tu, hii sio ya wavulana tu, na hii sio ya matajiri tu. Unaweza ukawa na kiasi kidogo na ukashinda gari kama sasa hivi.
Hatutopenda kudisclose muda ambao tunafanya naye kazi kwa sasa kwa kutokana na taratibu zetu fulani fulani, wala kudisclose issue yoyote kuhusiana na pesa ambayo tumetoa pengine kwa ajili ya huduma hii. Hicho ni kitu ambacho hatutoweza kudisclose.